Shwari kama kawaida mzee wangu, kama kawaida, gusa achia twende kwao.
Kama kawaida. Sawa. Furaha kiasi gani leo kukamilisha hiyo slogan ya gusa kiasi kwao?
Bwana, nitoe rai na niwaambie tu, hii ndo Yanga ambayo wananchi tulikuwa tunaipigia kelele. Hii ndo Yanga ambayo walisema hawafiki mbali kwa kumtoa Gamondi. Wakasahau injinia anapofanya maamuzi, anafanya maamuzi ya kikubwa. Huyu Ramovic analeta balaa ambalo duniani kila mtu atapata bakora zake kutokana na matatizo yake. TP Mazembe amekuja hapa akapokelewa akapelekwa Bunju. Kaenda kufundishwa kupiga penati. Sisi tukasema sawa, we piga penati. Ila sisi tuna ubora. Umemwona Clement Didier Mzize Seka ambaye mimi mara kwanza nilimtumia message engineer, nikamwambia engineer, hawa Wydad wameleta takriban bilioni 2.5. Kwani tusifanye biashara? Akaniambia Movich, najua ninachokifanya. Leo ndo nimejua kwa nini engineer alikataa zile hela. Clement Mzize, blaza Clement Mzize anaanza klabu yote duniani.
Leo ndio umejua kwa nini hamkumuuza.
Clement Mzize, mara kwanza nilisema ukinipa Rashford na Mzize, mimi naondoka na Mzize, ila anatengua kauli. Duniani sasa hivi ukinipa mchezaji yoyote yule na Mzize, Mzize anaanza.
Hata Mpanzu na Mzize.
Na klabu pekee, usimfananishe mpa shirikisho. Na klabu pekee ambayo inaweza kumnunua Mzize, nisikilize vizuri.
Acha bwana, kwani wote si mawinga hao.
Hebu iboldi haya maneno. Klabu pekee ambayo inaweza ikamnunua Mzize ni Real Madrid. Watupe bilioni 100 za Kitanzania, watupe Mbappe, watupe, narudia tena. Klabu pekee ambayo inaweza kumnunua Mzize hapa duniani ni Real Madrid. Watupe bilioni 100, watupe Mbappe, watupe Vini, watupe na Rodrigo kama kifungashio. Sisi tutajifikiria, tutawapa Mzize. Mzize anafunga kushoto, Mzize anafunga kulia, Mzize anafunga kwa kichwa, Mzize anachopu, Mzize ana kila aina. Tatizo wa Tanzania tupendi vya kwetu. Huyu Mzize unaomuona, ukinipa na steka yote pale Uingereza, sio Jackson, sio Rashford, sio nani nani, Mzize anaenda brother. The best striker in the world right now, Clement Didier Mzize.
Unaweza kusema kwamba ubora wa Young Africans ndio umeamua hii mechi ya leo mbele ya TP Mazembe ambao walionekana kuwa
Of course, penalty kwangu mimi it was a clear penalty. Nafikiri ni beki namba 3 wetu Boka alienda kufanya mazambi, alienda kufanya mazambi nyuma. Kwangu ilikuwa ni penalty. Sasa pale timu kubwa ambazo zinacheza michuano mikubwa, namna ambavyo zinafanya reaction yake inakuwaje, ndivyo ambavyo ubora wa Yanga. Tumefungwa goli moja, tukarudi kwenye mchezo, tukaanza kutengeneza nafasi kikubwa. Umeona, angalia goli la kwanza ambalo tumefungwa. Kwangu mimi kabla ya Mzize naenda kumpa credit Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye alikuwa ni namba 9 lakini anacheza kama inside namba 10, anarudi nyuma, anaacha zile space. Beki wakiwa wanajiuliza tumfate Dube ama twende na Azizi ambaye anacheza pale katikati. Mzize credit yake kubwa ni kuangalia namna ambavyo space ya kwenda kufanya ile goli. Kwa sisi ambao tunacheza PS tunasema R2 na box, yani tuna kevu, kafanya kukevu goli ambalo mara ya mwisho walifunga David Villa kwenye fainali ya UEFA. Barcelona anamfunga Yes, Barcelona anamfunga Manchester United bao 3.
Kama Pacome na Al Ahly.
Villa alifunga goli kama vile alichopo kwa Van der Sar. Leo hii Clement Mzize anafanya vitu ambavyo wana Yanga wote leo tunaondoka kifua mbele. Kwa kwangu mimi, cha kwanza ni ubora wa wachezaji, cha pili ni mbinu ya kocha. Mara kwanza mechi za mbili tulizopoteza wengi walijaji kwa nini inakuwa hivyo, lakini kocha anapokuwa mpya anatamani kuitengeneza Yanga yake. Umeona leo Yanga tumeshinda goli 3, lakini wachezaji hawezi kuondoka sasa hivi, wamepewa adhabu. Tumetengeneza nafasi nyingi. Kwa nini hatujazibadilisha kuwa magoli? Tunataka hapa kwa Mkapa mtu apigwe 5, apigwe 6, apigwe 7 na zitakuja kama sio Al Hilal yule Mwarabu ambaye tuna kisasi naye.
Hata Al Hilal alipona pona tu, kipande
Yes, yule ambaye tunamaliza naye wa mwisho, tutakutana naye hapa. Tutalipa. Kila timu itapata bakola zake kutokana na matatizo yake.
Yanga.
Tumeshatoka kwenye ligi, sasa hivi tumekuja katika kimataifa. Niwaombe TFF kama itawezekana kukaa mpaka mwezi wa 3 kuiona Yanga kwetu sisi ni dhambi. Kama itawaruhusu hata ya kirafiki, kama itawapendeza hizi timu za Dar es Salaam zingejikusanya tucheze nao mechi hata za kirafiki.
kingine waamuzi wa
Hizi tano KMC, kuna Azam, kuna yule Kolo, wajikusanye wote, wajikusanye tucheze nao hata mechi ya kimataifa.
kingine waamuzi wa Bongo wajifunze.
Wana Yanga sisi goli 5 hizi. Yes, tunazitamani.
Ni kitu kama hicho. Si kama unanielewa. Yes, umeona, of course kitu kizuri, lakini kwangu mimi credit pia kwa mashabiki wa Yanga. Wiki nzima tulikuwa tuna hamasa, wameitika. Hii ndo Yanga yetu. Tunatamani mechi ya mwisho uwanja utumeze. Hii Yanga haina haja ya kujiuliza mara mbili. Wewe nunua tiketi, njoo ushangilie magoli mengi. Leo tunaomba radhi kwa mashabiki wa Yanga. Huu ni ushindi mwembamba kwetu sisi. Ushindi wa bao 3 ni ushindi mwembamba. Mtu samee, mechi zinazokuja tutashinda zaidi ya goli 3. Yanga Kijerumani ni Yanga ya 5 7, gusa achia, tunaenda kwao. Yaani gusa achia, twende kwao. Na Mzize ni bilioni 100 plus.
Ile ofa ya Azam mmepiga chini.
So bilioni 100 tu. Nani?
Ile ofa ya Azam.
Azam ana hela kumnunua Mzize?
Akamchukua Fei bana, shida Mzize.
Usikie ngoja. Fei mwenyewe alitamani kuondoka na tulikaa naye chini. Of course, ngoja nikwambie. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akatoka Yanga akasajiliwa na mchezaji mwingine. Umeniuliza swali zuri. Clement Mzize ni bilioni 100 plus na Mbappe. Kama timu yako ina Mbappe mlete, plus na Vini, plus na Rodrigo kama kifungashio. Kama wapo walete, tunakupa Mzize.
Maisha.
Haya, imeisha.